Afya njema ili uweze kutimiza ndoto ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako na hatimaye akakulinda, na leo hii unaendelea kutuongoza vyema. Nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa miradi yote mikubwa uliyoianzisha na iliyokamilika na inayoendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ujenzi wa barabara ambao sasa inawaunganisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mtu kuishi Tegeta na kujikuta anafanya kazi Mbagala bila kuwa na tatizo, mtu kuishi Kigamboni na kufanya kazi Kibamba bila tatizo. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais umeyaleta ndani ya mkoa wetu. Huduma za maji, mawasiliano, umeme. Hata kesho tu Mheshimiwa Waziri wa Nishati anaenda kuzindua mradi wa REA katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanapata umeme wa uhakika. Hili jambo kubwa sana la kihistoria katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa mambo mawili. Moja ni mradi wa umeme. Nilikuwa napitia taarifa ya mwaka 1981 wakati China haina umeme wa uhakika. Kulikuwa na wananchi wasiopungua 1000. Ndani yake wananchi 999 hawana uwezo wa kutumia pasi, manake hawawezi wakanyosha nguo. Lakini ndani ya wananchi 100, wananchi 95 hawana uwezo wa kumiliki friji. Wachina wakaamua kuingia kwenye umeme wa kutumia upepo, wa kutumia maji. Walipoingia kwenye umeme wa maji, ripoti ya World Bank ya mwaka 2006 inaonyesha zaidi ya 90% ya Wachina wakaingia kwenye matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme na kuongeza tija katika viwanda. Na haikuishia hapo, ripoti ya utafiti uliofanywa na ndugu zetu wa Stanford University wakagundua zaidi ya 98% ya wananchi wa China mwaka 2006 wamepiga hatua kwenye mapinduzi ya viwanda, na leo hii bidhaa zao zinazagaa katika dunia yote. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mradi mkubwa wa umeme. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao ndio mkoa unaotumia umeme mwingi kuliko mikoa yote, unatupa matumaini ya future yetu kuwa bora zaidi kuliko tunakotoka. Watu wanaweza kafikiria wakaona tu labda ni idadi ya megawatts 2100, lakini waelewe ya kwamba hata mwenye saluni kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mradi huu wa umeme utakapokamilika, ile gharama ya umeme uliokuwa unanunua kwa mwezi sasa utajikuta unaitumia kwa miezi mitatu. Ni mapinduzi makubwa, na ndugu zetu wa viwanda wanashuhudia hayo kama ambao tumetoka sasa hivi kuzindua kiwanda. Lakini tukupongeze la mwisho katika ujenzi wa standard gauge. Duniani kote vitu vinapanda bei kwa sababu ya vitu viwili: gharama ya umeme, gharama ya mafuta. Mheshimiwa Rais, kwa kujenga Stiga ambayo umeita jina la Mwalimu Nyerere na kwa kuwa na standard gauge ambayo ni reli inayokwenda kusafisha mizigo, tunao uhakika wa Tanzania watapata manufaa makubwa sana ya kuwa na bidhaa kwa bei nafuu na hatimaye kujenga uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wafanyabiashara wote katika mkutano wetu wa SADC. Mheshimiwa Rais, wewe mwezi huu kuanzia leo tarehe 1 utakuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC unaokwenda kujumuisha nchi 16 ikiwemo na Tanzania, na mkutano huo utafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni fursa ya kipekee na ya kihistoria ambayo hata mimi sijawahi kubahatika kuwaona marais zaidi ya 15 wanakuja kwenye mji mmoja. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni dalili njema ya kwamba amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu ndio chanzo cha kuwaleta wageni wa kila namna katika nchi yetu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais ya kwamba ugeni huu utaongeza chachu ya maendeleo na hatimaye taifa letu kufika kwenye ndoto na kwenda zaidi ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakifikiria na kukiona. Tunaendelea kujipanga na usafi. Tunatamani kama jinsi ambavyo wewe ulivyo msafi Na kama airport yetu inavyozidi kung'aa na kuwa safi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamekubali wote kuwa wasafi, kwa sababu maendeleo ni pamoja na usafi wa mwili. Kwa nayo matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu, mitaa yetu, nyumba zetu na maeneo yetu yote yataendelea kuwa masafi kama ambavyo mioyo ya Watanzania ikiwa imebaki kuwa safi. Mheshimiwa Rais, asante na tukukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa
Kukupa afya njema ili uweze kutimiza ndoto ambayo Mungu alianzisha ndani ya maisha yako na hatimaye akakulinda, na leo hii unaendelea kutuongoza vyema. Nitumie fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa miradi yote mikubwa ulioianzisha na iliyokamilika na inayoendelea kujengwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ujenzi wa barabara ambao sasa inawaunganisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mtu kuishi Tegeta na kujikuta anafanya kazi Mbagala bila kuwa na tatizo, mtu kuishi Kigamboni na kufanya kazi Kibamba bila tatizo. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais umeyaleta ndani ya mkoa wetu. Huduma za maji, mawasiliano, umeme. Hata kesho tu Mheshimiwa Waziri wa Nishati anaenda kuzindua mradi wa REA katika wilaya ya Kigamboni kuhakikisha kwamba wana Kigamboni wanapata umeme wa uhakika. Hili jambo kubwa sana la kihistoria katika mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa mambo mawili. Moja ni mradi wa umeme. Nilikuwa napitia taarifa ya mwaka 1981 wakati China haina umeme wa uhakika. Kulikuwa na wananchi wasiopungua 1000. Ndani yake wananchi 999 hawana uwezo wa kutumia pasi, manake hawawezi wakanyosha nguo. Lakini ndani ya wananchi 100, wananchi 95 hawana uwezo wa kumiliki friji. Wachina wakaamua kuingia kwenye umeme wa kutumia maji. Walipoingia kwenye umeme wa maji, ripoti ya World Bank ya mwaka 2006 inaonyesha zaidi ya 90% ya Wachina wakaingia kwenye matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme na kuongeza tija katika viwanda. Na haikuishia hapo, ripoti ya utafiti uliofanywa na ndugu zetu wa Stanford University wakagundua zaidi ya 98% ya wananchi wa China mwaka 2006 wamepiga hatua kwenye mapinduzi ya viwanda, na leo hii bidhaa zao zinazagaa katika dunia yote. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha mradi mkubwa wa umeme. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao ndio mkoa unaotumia umeme mwingi kuliko mikoa yote, unatupa matumaini ya future yetu kuwa bora zaidi kuliko tunakotoka. Watu wanaweza kafikiria wakaona tu labda ni idadi ya megawatts 2100, lakini waelewe ya kwamba hata mwenye saluni kwenye mkoa wa Dar es Salaam, mradi huu wa umeme utakapokamilika, ile gharama ya umeme uliokuwa unanunua kwa mwezi sasa utajikuta unaitumia kwa miezi mitatu. Ni mapinduzi makubwa, na ndugu zetu wa viwanda wanashuhudia hayo kama ambavyo tumetoka sasa hivi kuzindua kiwanda. Lakini tukupongeze la mwisho katika ujenzi wa standard gauge. Duniani kote vitu vinapanda bei kwa sababu ya vitu viwili: gharama ya umeme, gharama ya mafuta. Mheshimiwa Rais, kwa kujenga Stiga ambayo umeita jina la Mwalimu Nyerere na kwa kuwa na standard gauge ambayo ni reli inayokwenda kusafisha mizigo, tunao hakika wa Tanzania watapata manufaa makubwa sana ya kuwa na bidhaa kwa bei nafuu na hatimaye kujenga uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, wafanyabiashara wote katika mkutano wetu wa SADC. Mheshimiwa Rais, wewe mwezi huu kuanzia leo tarehe 1 utakuwa mwenyeji wa mkutano wa SADC unaokwenda kujumuisha nchi 16 ikiwemo na Tanzania, na mkutano huo utafanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni fursa ya kipekee na ya kihistoria ambayo hata mimi sijawahi kubahatika kuona marais zaidi ya 15 wanakuja.
Mji mmoja. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara, ni fursa kubwa sana kwa Watanzania, lakini ni dalili njema ya kwamba amani na utulivu na mshikamano wa taifa letu ndio chanzo cha kuwaleta wageni wa kila namna katika nchi yetu. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais ya kwamba ugeni huu utaongeza chachu ya maendeleo na hatimaye taifa letu kufika kwenye ndoto na kwenda zaidi ya kile ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakifikiria na kukiona. Tunaendelea kujipanga na usafi. Tunatamani kama jinsi ambavyo wewe ulivyo msafi na kama airport yetu inavyozidi kung'aa na kuwa safi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamekubali wote kuwa wasafi, kwa sababu maendeleo ni pamoja na usafi wa mwili. Kwa nayo matumaini makubwa ya kwamba barabara zetu, mitaa yetu, nyumba zetu na maeneo yetu yote yataendelea kuwa masafi kama ambavyo mioyo ya Watanzania ikiwa imebaki kuwa safi. Mheshimiwa Rais, asante na tukukaribisha tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Naomba tumshukuru kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa